Vijana watano wakiwemo washindi watatu walioshiriki mashindano ya kimataifa ya wasichana ya kuhifadhi Quran yaliyofanyika Agasti 31 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam wameondoka kuelekea katika miji mitakatifu ya Maka na Madina kwa ajili ya Umra, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Hamisi Suleimani huyu hapa anatupa undani zaidi.
Mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani Tanzania Sheikh Othman Kaporo akizungumza kwa niaba ya Mufti wa Tanzania wakati wa kuwasindikiza vijana hao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere amesema ahadi iliyotolewa na Mufti imekamilishwa.
Tuko katika kutekeleza ahadi hii. Inshallah leo vijana hawa watano wataondoka kuelekea katika mji mtakatifu wa Maka kwenda kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna zaidi kuwashukuru. Tunawashukuru sana kila ambaye aliyekuwa amechangia kwa namna moja au nyingine ufanisi wa jambo hili, na hii tu ni kuonyesha ukweli wa yale ambayo yanayofanyika. Watu wameahidi na leo wanatekeleza, na umma lazima uelewe kwamba yanatekelezwa yale yaliyoahidiwa.
Kupata zawadi watu za kwenda Umra, na leo tunawasindikiza vijana watano. Watatu kati ya hao ni moja kwa moja ni fedha ambayo ilitolewa na Rabitatul Alam Islami, lakini wawili kwa msaada au kwa kushirikiana na taasisi ya Ibn Batuta ambayo ni moja katika taasisi ambazo zinashughulisha na kusafirisha mahujaji pamoja na wanaokwenda Umra Saudi Arabia. Wao wakajitolea kwa nafasi mbili, lakini wao vile vile ndio watapeleka na hao watatu. Kwa hiyo Ibn Batuta inapeleka watu watano kwa maelekezo kutoka kwa kiongozi wetu mkuu wa Rabitatul Alam Islami ambaye ni Dr. Muhammad Ibn Abdul Karim Al-Isa.
Kwa upande wao vijana wanaondoka wamemshukuru Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana kwa kutimiza ahadi hiyo, lakini pia taasisi ya Ibn Batuta ya kusafirisha mahujaji ambayo imepewa dhamana ya kuwasafirisha vijana hao.
Niaba ya wenzangu mimi nitoe shukrani kwanza kwa serikali yetu ya Tanzania kwa kuweka mazingira mazuri ya mambo ya kijamii, kwa maana shughuli za kidini kuendeshwa. Tunaona hili jambo lilitokea siku ya mashindano ya kimataifa ya watoto wa kike katika kusoma Qur'an. Lakini pia nitoe shukrani kwa viongozi wetu wa dini akiwemo Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir.
Kwa ujumla, yani sijui nieleze vipi, lakini nimefurahi kwa kupata safari hii. Lakini pia nishukuru taasisi ya Ibn Batuta kwa kutupa nafasi hii ya kwenda kufanya umra. Lakini kwa ujumla naomba Tanzania wenzangu watuombee dua tuweze kwenda salama katika safari yetu na turudi kwa salama na tuweze kufanikisha lile jambo ambalo limetutoa hapa na kwenda kwa ajili ya kufanya ibada inshallah.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.